Unasema
Niko bize kutafuta hela.
akia nani? Sema rumu ipo wazi pacha.
Wapo
Zungumza, mashabiki wako watakuwa wanaumia roho. Eh? Hebu zungumza watu waelewe nini kinaendelea. Je, huyo Doto unamfahamu?
mimi simjui.
Habari zake unazijua?
Sijui.
Unafahamu kwamba ni mke wa mwenzio?
Mpaka sijui. Sasa nakumshangaa yeye kama sasa sijui.
Mume yupo na wewe masaa 24?
Saa 24 muda wote mimi nawapigia simu zake, meseji zake. Basi kumbuka kama wanawake wawili mimi sijui hizo. Yaani mpaka hapo sijaziona.
He,
Mbona huku
kumbe anatumaga message Doto. He, anamtumia bwana anasema kumbuka kama una wake wawili.
barua.
Message kama barua.
Mimi niko naye asubuhi mchana.
Amina, lakini wewe mwanamke wa Kiislamu Amina,
Mimi Mkristo jamani.
na mumeo mwanaume wa Kiislamu jamani, swalieni Mtume jamani. Pacha, nakujua pacha, zana zako sio za nchi hii. Bwana Sule kapatikana, ila mlipendeza
Mashallah.
mashallah, ila nyewe wakupiga na mabusu hadharani, mtakuja kumuua Doto na presha jamani, mnalishana keki mdomo kwa mdomo. Ah, Amina pacha upo, unayaweza pacha, umechangamka pacha, umechangamka pacha, vita unaiweza hii. Sasa yeye anasemaje mume wako?
Ana neno.
Maskini. Na pacha yangu maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Haya, kila laheri. Labda ndoa yako unaionaje, raha ulionayo kwenye ndoa yako kwa sasa?
Yaani niko sawa. Nakwambiaje Pacha mwana ananipa amani, ananipa upendo, sijai kuona ubaya wake.
Masha.
Siona ubaya wake kwangu. Sasa sijui uko mbeleni kama alibadilikie. Na mimi akinibadilikia na mimi nabadilika. Naona iko sawa kabisa, tunasikilizana, tunaongea lugha moja.
Haya, kila laheri. Bidoto unamwambiaje?
Siwezi kumwambia mtu kitu ambacho mtu simjui. Nitakwambia wewe bai, rafiki yangu nakupenda sababu nakujua. Yule namwambia nini simjui.
Ndio, na anavyokuzushia kwamba umejilipia mahali, unamwambiaje? Hizi habari ni za kweli au za uongo?
Habari ni za uzushi.
Za uzushi eh?
Kwa akutoa mahela ya hivyo sababu ndio ilikuwa ipo ya ghafla, lakini alichokuwa nacho katoa na kuja na ndoa ipo kisheria.
Wow.
Kila kitu.
Wow. Wow. Kila la heri ndugu wangu.
Kwa hiyo kama kwa sababu ni mtu ambaye simfahamu, anamuona kama shabiki tu, akiwa anamzungumzia mtu ambaye amjui. Kwa namuona shabiki yangu.
Eh. Chezea wewe Amina Makabila, si wa Kikala, Amina Vikoba, yote majina yako. Amina, kila la heri, unafanya vizuri mwenyewe. Mi pia ni shabiki yako. Yaani kila la heri, tunakutakia ndoa njema. Mai TV, wembe ni ule ule. Pale pale anapopapenda Mister ndo na wewe pale pale unacheza napo.
Hiyo jambo la heri za mitihani.
Be
Ukiona hivyo pale kuna heri zaidi. Jambo la heri na yani ukabaki tumai.
Amina. Mpenzi.
Ukifanya yani wote hicho kitu sio cha heri.
Eh.
Yaani ukifanya kitu kana mbona hili jambo la mitihani, mbona hili? Ujue hilo jambo mbele huko lina heri.
Mm, mm,
Yaani ndoa yangu mimi na mume wangu mbele ina heri kubwa. Lakini mimi naona niko nao. Na tunaongea lugha moja, tunaelewana, tukiongea tunasikilizana. Mwanaume mzuri, wallahi si mwanaume mbaya. Mwanaume mzuri sana kwangu mimi. Labda kwa pia anaonyesha sura nyingine. Mimi nilikuwa mimi mwanaume mzuri ambaye sikuwahi kuupa.
mm.
Asante. Mimi nanijia picha mlivyokuwa mnalishana keki tu pale.
Ah, ndio maana nimemfanyia surprise na kwenye upendo sio gharama.
We
Upendo ni kitu kikubwa sana, kumpata mtu mwenye upendo na wewe, kanipenda mimi na watoto wangu wote watano.
jamani.
Watoto watano sio mchezo.
Mm.
Kwa hiyo sana kama yeye anasema mimi nimejitolea mahali, mwambie shangazi yake naye anatafuta mwanaume ajitolee mahali. Sasa akajitolea basi wanawake wote tayari. Sasa umejia kibao atakuolewa.
Ndio.
Eh, kwa hiyo mpaka mpa.
Asante, asante. Eh, Doto amesikia kweli jamani. Amina, asante nakushukuru sana bebi. Amina,